Na mtazamaji, Wakenya wataweza kulazimika kuchimba zaidi mifukoni mwao ili kuweza kumudu kupata uwezo wa kununua pakti ya unga wa mahindi. Wasemaji wa unga wameweza kutoa onyo kali kuhusu migogoro inayoendelea katika taifa hili la Kenya baina ya serikali pamoja na wanaosaga mahindi wakiwa wa nje pia na wa ndani. Millers wameweza kutabiri ya kuwa huenda serikali isipokuwa katika hali ya makini itaweza kuhudumu ama itaweza kusababisha uhaba mkubwa wa unga ambao utaweza kusababisha wananchi wa Kenya waweze kununua unga kwa bei za juu mwezi Machi mwaka 2023. Millers nao umeweza kufunguka kwamba sababu kuu imeweza kuchangiwa na kupandishwa kwa ushuru katika taifa hili la Kenya. Hawajakuwa na uwezo wa kuimudu ushuru ambao waliweza kuomba waweze kulipa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na mbali na kusita kwa viwanda kutosaga mahindi katika taifa hili la Kenya, kuagiza mahindi pia bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao inayokuwa kama hifadhi kubwa za taifa limeweza kuweka wazi ya kwamba kwa sasa hivi halina chakula katika hifadhi hizo, na hii imeweza kusababisha bei ya mahindi kupanda maradufu, huku ikinyima baadhi ya Wakenya kutokuwa na uwezo wa kupata chakula hicho ambacho ni muhimu katika maisha yao, huku serikali ya Kenya Kwanza ikipewa lawama kuwa serikali hiyo ndiyo imeweza kushinda kukidhi na kutimiza ahadi walizokuwa wameweza kuahidi Wakenya hapo awali. Je, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.